Weka mkono kwenye moyo wako au kutanisha mkono wangu huu kwenye skrini na kwenda kuomba. Naona yupo mtu ambaye visima vyako vimefukiwa, kile unachokifanya shetani nafikia kwa naomba, wengine anatoka mikoani na kuja mahali nilipo, naomba na Mungu amewasaidia sana, amewaponya. Sasa mambo yanakwenda vizuri. Wengine naomba hata kwa njia ya simu tu, mapepo yanalipuka na waacha, yanawaachia, wanafunguka. Kwa nini na wewe siwe wewe? Hebu sasa nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, inayofufua vilivyokufa, inayoinua vilivyoinama, inayohuisha vilivyofishwa. Tazama ndugu yangu huyu sasa anateseka, shetani amefukia visima vya mafanikio, hakuna roho ya mafanikio kwenye familia yao. Analia naomboleza kwa sababu hana pa kuanzia. Yesu Kristo Mwokozi, ninaachilia nguvu yako sasa, ninaiachilia damu yako sasa, ivunje hiyo nguvu ya kuzimu, ivunje hizo roho za umaskini kwenye familia hiyo. Ninapiga na kuharibu kabisa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninavunja hiyo roho, imwachie sasa. Saa hii nafungua sasa mipaka yake ya eneo la uchumi, nafungua uchumi wake, nafungua uchumi wake, nafungua uchumi wake. Ewe roho ya umaskini, mwachie sasa, mwachie sasa. Nasema na wewe roho ya umaskini uliyemvaa kama vazi, umemvaa binti huyo, umemvaa mama huyo, umemvaa baba huyo, anateseka. Roho ya chuma ulete kwa njia ya magonjwa, akipata pesa magonjwa yanaitana. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninavunja hiyo roho, naipiga hiyo roho, na haribu hizo nguvu zote za kichawi kwa jina la Yesu Mwokozi. Ninasambaratisha mtandao wote huo uvuli wa mauti ulioandika maskini. Anatembea kwenye ulimwengu wa roho, ameandikwa mabango, bango la maskini. Hilo bango nalivunja, ninafuta hilo bango kwenye ulimwengu wa roho. Amebandikwa alama kwamba hawezi kufanikiwa hata ende wapi. Kwa jina la Yesu, amekuwa kama Kaini, kote anako kwenda hawezi kufanikiwa. Napiga kabisa, navunja hiyo roho iliyomkamata, ninaiamuru sasa kwa jina lako Yesu. E Yesu, naachilia neema yako sasa, naachilia neema hii Bwana iweze kumkamata ndugu yangu huyo, anateseka, analia na msiba, naomboleza, ainuke sasa. Yesu likuja kuwapumzisha watu na mizigo, apumzishwe kwa jina la Yesu, awe huru. Nafungua roho ya maskini iweze kumwachia, nafungulia roho ya mafanikio, nafungulia sasa roho ya mafanikio katika kile anachokigusa, nafungua mikono yake kwa jina la Yesu, atakayofanya kazi afanikiwe kwa jina la Yesu. E Yesu, nakushukuru umetenda kwa jina la Yesu, amina. Sasa nikushirikishe, tafuta kanisa ambalo yupo mtumishi wa Mungu anayehubiri kweli, ambaye anafundisha neno la Mungu, sio maruweruwe. Usiende huko, nenda kwenye kanisa ambalo wanaomba kupitia jina la Yesu, wanafundisha watu kufunga na kuomba, maombi ya kufunga na kuomba. Haleluya! Nenda kwenye kanisa ambalo wanaomba kupitia jina la Yesu, wanafundisha watu kufunga na kuomba, maombi ya kufunga na kuomba. Haleluya! Watakusaidia, utaishi maisha ya ushindi. Na fuatilia kipindi hiki siku kama ya leo, ndakufuatilia tu. Ninaamini kabisa Mungu atafanya mambo makubwa sana ya ajabu, na huko mbele taendelea kufunua vitu ambavyo hujawahi kuvisikia pengine, ambavyo vitakweza kuleta maarifa ya ajabu sana. Biblia imesema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Haya ndiyo maarifa ambayo ukiyajua hautaangamizwa, utakuwa salama. Uwe hai kwa jina la Yesu.